Zaburi 3:3, Psalm 3:3, Psalm 3:3. But you, O Lord, are a shield for me, my glory, and the one who lifts up my head. You are the one who lifts up my head. Yeah, that the Lord is the lifter of my head. Unajua wakati ambapo kichwa chako hakijainuliwa ni kumaanisha kwamba kichwa chako kimeinama, si ndio? Kichwa chako kimeinama. So ni kumaanisha kwamba hali yako imeinama. Unatembea ukiwa umeinama, unatembea maisha ya kuinama, maisha ya aibu, maisha ya kwamba hauwezi ukajitokeza mbele za watu, kwa sababu kama umeinama ni kumaanisha hata mbele ya watu hautaweza kujihisi vizuri. Unajihisi uko out of place, unajihisi ni kana kwamba haupendwi. But today, according to Zaburi 3:3, Zaburi 3:3, we are decreeing that the Lord is the lifter of our heads, na ya kwamba hatutatembea mabega chini, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anaenda kuinua hali zetu na anaenda kutuinua na anatuondolea aibu. You see, when he's the lifter of your head, anakuondolea aibu, he beautifies you na anarudi anakuinua kichwa juu, unatazama juu ukielekea Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana. That is your portion today. Amen. That is your portion today. May the Lord lift up your head. Baba, asante, asante, asante Mwenyezi Mungu, yale mambo ambayo unatenda, everything written about you and everything that you do is great. Neno lako linatuambia katika Zaburi 3:3 that you are the lifter of our heads. Mwenyezi Mungu, wewe ndio ambaye unainua vichwa vyetu, wewe unatuondolea aibu, wewe unatuondolea mambo ambayo ni ya kutushusha chini, na unainua vichwa vyetu. Tunatazama juu, tunatembea tukiwa juu, unaweka mambo yetu juu, unaweka hali zetu juu. You are the lifter of our heads. Today we decree and declare ya kwamba tunakataa maisha ya kushushwa, tunakataa maisha ya pale chini, tunakubali, kubali pamoja nami, tukubali mwanaligi, kubali, kubali, kubali. May the Lord lift up your head. We receive this blessing, we receive this portion. We decree that this is our portion, that you are the lifter of our heads. So may you lift our heads up. Inua vichwa vyetu, inua vichwa vyetu, inua vichwa vyetu, inua kichwa cha huyu mama, inua kichwa cha huyu baba. Inua kichwa cha huyu ambaye ananitazama, inua kichwa cha huyu mchungaji, inua kichwa, inua kichwa. Wewe ambaye unainua vichwa vyetu na kufanya hali zetu ziwe juu, leo hii tunatangaza ya kwamba hivyo ndivyo ambavyo unaenda kufanya. We declare and we decree that today you are lifting our heads up katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na tunapokea baraka hii katika jina la Yesu. Mataifa unayainua. Corona tunakutangazia ya kwamba because we have the Lord ambaye ni the lifter of our heads, he is going to lift our nations. Nawe corona unashuka chini na tunakukanyaga, tunakushinda mamlaka, tunakushinda nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. May you lift our nations up katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea baraka hii, ipokee katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye hai, na mtu anisaidie kusema amen and amen and amen.